Hello guys, manzee Yesu wa Ray P Paul hapa manze. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, stories zimekuwa mingi, maneno imekuwa mingi, lakini mwisho wa siku naamini Mungu, tunaamini Mwenyezi Mungu bado. So guys, jana tumekuwa OC. Mambo ijakuwa mzuri venye watu wanafikiria, mambo ijakuwa mzuri kabisa, lakini naamini Mwenyezi Mungu atafungulia nini bana akuwe sawa. Juu Angie mliona Angie ndiye alikuwa ameumizwa kabisa, like hajakuwa poa, lakini nimeona kuna watu wanachukulia mzaa, wanafanya vitu zao hapo hivyo online wakitudis, lakini siwezi sema ni vibaya pia, wacha wafanye vile wanajisikia. Juu si tutaachia Mungu ile yenye wanafikiria, maybe wanafanya kwa uzuri ama wanatufanyia kwa ubaya, si hatuwezi wacharge. Tuachia Mwenyezi Mungu, si hatuna hiyo time ya kwanza kujibizana na mtu ati wewe sijui ifanye ifanye. Hapana, hatuna hiyo time kabisa. Sasa ile kitu yenye tuko nayo sasa hapa hivi ni kufikiria venye PL familia yake itakuwa sawa. Juu unajua nimeona maswali ni mingi, watu wananiuliza mtu huyu ako aje, sister yake ako aje. Guys, yani vitu hazijakuwa poa. Yani sijui nitawaambia aje hapa hivi. Sijui nitawaambia aje. Like hata nikirekodi hiyo video mkiangalia vizuri nilikuwa na ile uoga juu manze, yani una record video lakini mtu una record hapo hivyo manze ni kama anakufa. Na mtu ako hapo nje ana joke na maisha ya mtu manze, unapata msee sijui anaenda OC anajipiga video akiwa yani unajua mimi nashangaa na story za watu. Yaani mtu amewekewa paka oxygen, mtu amewekewa paka sijui ndaita aje ile tule tu pipe nasema ni kufake. Lakini sawa, siwezi mcharge, acha tuachie Mungu hiyo na sina ubaya na msee yote. Unajua yeye anafanya vitu zake huko na si acha hata si tushughulie familia pili. Jii kitu unajua watu walichukulia ni mzaa. Kuna wale wenye walikuwa confused wakaona maybe anaongea ukweli, wakaona maybe yeye vitu za anaongea ni za ukweli. Mbona kama anaongea ukweli asikuje na evidence? Mimi hiyo ndio kitu najiulizanga hapa. Asikuje na evidence, anakuja kuchukua video zenye tumeshoot. Unajua nile hatuna time ya kitambo, lakini tuliona ni ujinga anafanya, lakini kuna wale watu wanaamini ile ujinga yake, lakini hatuwezi confuse wasee tuseme ati yeye sasa like kitu anafanya ni kitu like sijui nitaisema aje, lakini acha tumwachie Mungu, tumwambie yeye aendelee kufanya kazi yake hapo YouTube. Naona anajisifu sana, anajua kila kitu, naona anafanya vitu zenye anasema yeye mwenyewe anajua yeye ni international, anajiita international sijui what. So like mimi najiuliza tu hapa kwa wale mafani wetu wenye naamini, tujiulize tu maswali hapa, kama ni msanii anasema sisi hizi vitu tuna fake, mbona hii kitu unajua like yani guys, niko na maswali mingi yenye naweza taka kumuuliza kwa kamera, lakini mimi najaribu yule msee mwenye like unataka kummeet, lakini sasa ile ujinga ako nayo mingi, yeye anataka content, yeye anataka like ukimpigia simu akurekodi akupost, lakini hiyo si mbaya pia bro, unafanya kazi poa, Mungu anakuona. Unajua wewe unadhani maybe kuna mtu maybe unaumiza mahali, hakuna mtu unaumiza. Hizo vitu zenye unafanya for fun. Kwa wale wenye watakuamini acha kuamini, lakini tunaamini Mungu ndio kila kitu, na kwa zile vitu zenye unafanya pia Mungu akujalie. Lakini guys, unajua mimi nashangaa manze, time ngumu yenye PL anapitia saa hii. PL anashughulika venye familia yake inakuwa sawa. Mtu ako hapo nje yeye anafurahia venye anafurahia kupata like vitu za kufanya juu kumharibia jina, juu ya kufanya, lakini siwezi mchaje. Acha tumwachie Mungu na si tuendelee kuombea familia ya PL. Juu unajua ni watu wenye wamepitia mambo mingi. So siwezi charge msee kwa kitu yenye hakuna, na siwezi muongelesha kitu, siwezi as in, yani sijui hata nitasema nini. Yani juu saa hii ukiangalia pia ile venye yako manze, like ako na stress venye bibi yake atakuwa sawa, venye bibi yake atatoka OC. Like mtu ako pale ni kwenda kupiga picha mapicha kwa OC akiji nini pia ati ni mgonjwa sijui nini. So mimi nashangaa guys, unajua kama una kitu ya kufanya ili uachane tu na kitu unafanya. Kama una kitu achana nayo, si lazima ufanye, si lazima. Hakuna mtu anakulazimisha fanya hii kitu, fanya hii. Umejaribu lakini hakuna kitu unafanya bro. Wewe fanya kazi yako safi hapo hivyo. Sisi pia sisi tunataka kuwatch vitu zako, lakini hizi vitu unafanya za kudanganya watu hapa, za kudanganya Wakenya ukijiita mtu unataka kuaminika, hii haitakusaidia mahali popote. Mimi nakwambia tu kama brother yako. Lakini acha tumwachie Mungu. So guys, jana tumeenda OC, mliona venye ilikuwa. Nilirekodi hiyo video nikiwa na uoga sana. Juu manze mtu na record pia alikuwa ako hali mbaya. Anje alikuwa hali mbaya kabisa, tukimpeleka OC hakuwa anajisikia, ilibidi amekuja na ambulance kutoka hospitali yenye tulikuwa ya kwanza hadi yenye alipigwa transfer kupelekwa.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, hali yake imeanza kurudi sawa na tunaamini kila kitu itakuwa sawa. Kwa wale wananiuliza mtu na sister yake wako aje, hao wanaendelea poa pia. Walikuwa wameumizwa, hatuwezi sema ati walikuwa sawa, walikuwa wameumia pia kidogo kidogo, lakini walishughulikiwa pia. Like hatukutaka kupost hizo vitu zote, lakini sasa huyu mwenye ako hali mbaya ndio at least mimi na nachukua opportunity, na take opportunity hapo hivyo kuwaletea ka nini ka video kadogo hapo hivyo tu, yani muone, si ati niko na ubaya yote. Hii kitu ni kitu serious, ni kitu inatuumiza, ni kitu like inatucost, lakini tunaamini Mungu ndio kila kitu. Sisi tutaendelea kufanya kila kitu hapo hivyo tu tuwaletee. Mimi nitaendelea kurecord kitu yote ikitokea, mimi nitarecord. Unajua kuna zile zenye mli expect kuona tu kuwaletea juu ya sababu juu kama tungewaletea maybe hapo hivyo magunzi wangeona na ingekuwa hali ngumu kuwapata, lakini mwisho wa siku wamepatikana. Na sasa hii ile kitu yenye tunaweza sema tu mazee, tuendelee kushukuru Mwenyezi Mungu mazee, like unajua Mungu ndio kila kitu. Bila Mungu sidhani kama naweza fanikiwa. Na guys, kwa wale wana support PL mazee, kwa wale wanaombea familia PL, endeleeni kuombea PL, endeleeni kuombea familia yake. Juu amekuwa na wakati mgumu sana. PL amekuwa na wakati mgumu sana kupata familia yake. PL amehangaika manzee. Mimi mwenyewe nimehangaika na PL. Nimeona PL amekuwa akijistress. Nikiangalia online manzee, pia mimi naumika, lakini inabidi. Juu ni mwanaume inabidi tu umeumika, lakini umevumilia tu. Juu sasa hakuna kitu utadu, hakuna. Wewe ni mtu anatafuta tu maybe tuseme subscribers na likes hivyo tu grow. Lakini hatuwezi mcharge. Mwisho wa siku sisi tutasema kitu moja tu. PL sasa hivi familia yake imerudi, tuendelee kumwombea, tuendelee yani wale ma real fan manze, tuendelee tu kumsupport ile tu yenye iko hapo. Unajua mimi mwenyewe nimesimama na PL kutoka hii kitu ya happen mpaka saa hii na sitamwacha, nitasimama naye mpaka dakika ya mwisho. Wale watu wanaona maybe sijui nini nini, mimi sione kama kuna ubaya yote. Ni guys, stories zimetembea mingi, nyinyi wenyewe mnaona hapo kwa mtandao, lakini mwisho wa siku mimi nafurahia saa hii juu familia PL imerudi na serikali bado itaendelea kushughulikia hiyo kesi juu ni kitu inaendelea, si ati ni kitu yenye ilisaa juu ati si kuna vitu zenye hatupost hapo kwa mtandao, kuna zile vitu zenye zinaendelea huko hivyo na serikali chini ya maji, na sisi hizo hatuwezi weka kwa mtandao hapa. Sisi zile zenye tutaruhusiwa kupost tutapost, lakini zile zenye hatutaruhusiwa hatutaziweka online. Hizo tutaendelea tu kwa secret huko kwa makarao huko, na hope kila kitu itakuwa sawa. So guys, kwa wale wanaombea familia pia ile manzee, mzidi kuwaombea. Unajua maombi ni kitu kingine ya powerful sana. Kama si maombi yenu sidhani kama maybe familia pia ingepatikana. Lakini kuna mtu anachukulia hii kitu kumzaa, anasema sijui maombi sijui nini, lakini tuwezi mcharge. Tumwachie Mungu. Kama anaona ni mchezo tunacheza na tunacheza na Mungu pia ni sawa. Sisi bado tunamwachia huyo Mungu mwenye anasema sisi tunacheza naye. Juu pia sisi tunaamini Mungu. Hakuna mtu mwenye aheshimu Mungu. Lakini kama wewe unachukulia wakati wenye mtu anapitia hali ngumu, wewe unachukulia hiyo kitu ni kama ni mzaa, ni sawa tu. Huwezi like hatuwezi kucharge juu sisi hatuna ile uwezo wa kucharge. Tutakuachia tu bado huyo Mungu tu unasema tunacheza naye. So guys, mimi naweza omba tu kitu moja kwa wale wanaombea familia PL, umeona PL mwenye amesumbukana, bado familia yake imerudi lakini haijarudi ikiwa sawa. Sasa unaona anahangaika akienda OC, kila kitu hali yake imekuwa hapo ngumu kabisa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu familia imerudi, kitu ya kwanza. Hiyo ndio kitu nafaa tushukuru kabisa. Familia imerudi, hata kama haijarudi ikiwa sawa, ameshughulika, walipelekwa OC, wakapiga transfer, wakapelekwa OC ingine. Lakini ile kitu tu naweza waambia tu hapo, mazee mzidi kuombeani. Juu Angie hali yake si mzuri kabisa. Si mzuri. Mimi by the kutoka nizaliwe sijaipanda ambulance. Like ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupanda ambulance, lakini sikufurahia hiyo hali yenye alikuwa ndani jo, sikufurahia hata mimi mwenyewe kuona. Mara yangu ya kwanza kuona mtu akiweka oxygen. OC walikuwa nakataa nisishoot, nilikuwa na shoot na uoga hiyo video, lakini nilijaribu venye naweza, at least kila mtu aone ile kitu ime happen tukiwa pale, kila kitu akishughulikiwa. Lakini kuna ile time ilifika nikaambiwa nitoke nje na nikaachia hapo kurekodi juu walikuwa sasa wanataka kuanza kumhudumia ile serious, wakaniambia nitoke nje. Hata PL pia akaambiwa atoke nje pia, akabaki nje, wakabaki na Angie ndani. Kaona wameweka hapo mtungi ingine inakaa gas. Yaani mazee, vitu hazikuwa sawa vile nilikuwa natarajia. Lakini naamini Mungu ndo kila kitu. Tukimwona mara ya kwanza hapo hivyo mazee. Guys, mimi niko na maneno mengi ya kuongea lakini najaribu kutuliza moyo nisiongee vibaya mfeel kama pia mimi niko na ubaya na mtu. Najaribu tu kutuliza at least muelewe, lakini Kwa wale wenye wana support PL manze, muendelee kumsupport, muendelee kumwombea, muendelee kuwa na yeye, ni kijana yetu manze. Kuna wale wenye wametutembelea bado tukiwa OC, kuna wale wanatutembelea hapa hivi, ni ile hatutaki kuonyesha kwa screen, lakini kama kuna wale atakubali, mimi nitawaletea, nitaonyesha kwa screen. Nitaonyesha kuna wale wenye wanazidi kututembelea na manze, wenye wanatutembelea manze, shukrani. Na kama wewe ni mmoja mwenye unataka kututembelea, ni link tutembelee bana. Unajua hii kitu si kitu rahisi, hatuwezi kataza mtu kututembelea. So guys, kwa wale wana support PL, kwa wale wanamuombea, endeleeni kumuombea, endeleeni kumsupport na hope kila kitu itakuwa sawa mwisho wa siku. Na tunaamini Mungu ndio kila kitu, hatuwezi chezea Mungu. Na guys, acha niachie hapo kwa leo. Sitaki kuongea mingi mseme Ray anaongeanga mingi, Ray nini nini. Sitaki kuongea mingi. Kazi yangu unajua ni kurekodi venye narekodiwa hapo na mwenzangu hapo nyuma na kupeana tu advice. Kama kuna mtu maybe nishaikosea hapo nje, mimi nitakuomba tu msamaha. Kama maybe nishaikuudhi, lakini sidhani kama kuna mtu nishaikosea. Mimi ni wengi wananikoseanga na mimi nitawaambia tu nimewasemea. Lakini mimi sidhani kama kuna mtu nishaikosea. Kama kuna ya comment hapo chini aseme Ray ushainikosea. Ama PL ushainikosea. Ukicomment hapo watu wataona, lakini okay, kuna wale wa mzaa, najua kuna wale wa mzaa wataanza kuweka hapo jokes, wataanza kuweka hapo matusi, wataweka hapo kila kitu, lakini mwisho wa siku si bado tutapiga kazi, si bado tutahudumia hao wenye ni wagonjwa, na wale watasupport watasupport, wale watakuja kututembelea watakuja kututembelea, na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. So guys, acha tukutane next time. Ile yenye inaendelea yote mimi nitaendelea kuupdate hapo hivyo, nitaendelea kuambia. Na kwa wale wanaona hii kitu ni kama ni mzaha, mimi nitawaambia tu kweli. Mimi PL si brother yangu pia. PL ni rafiki yangu. Na kama ingekuwa ni mzaha hata mimi singefurahia. Hiyo ndio kitu inafaa watu waelewe. Kama ingekuwa ni mzaha hata mimi mwenyewe singefurahia. So guys, yani kuna vitu mingi najiuliza kwa akili yangu. Kuna vitu mingi naona kwa mtandao lakini nakosa kuzichaji juu ni ujinga. Ni ujinga tu watu naelewa ni nini wanatafuta hapo kwa mtandao. Juu mimi unajua ni si hii kazi nilianza kitambo na ni kitu nimekuwa online kutoka kitambo. So najua ni nini wanatafuta online. Ndio nimeongea sana lakini yani niko na uchungu lakini sitaki kuonyesha uchungu hapa kwa kamera. Acha tu iendelee kutuuma tukiwa tunaumika huko na PL na wale watu wanatusaidia pia, wale watu wanatuombea. Acha tuendelee kuumia na familia yake, lakini mimi nashukuru naamini mwisho wa siku kila kitu itakuwa sawa, na naamini mwisho wa siku familia yake itarudikiwa, familia yake itakuwa sawa, azina akitoka kwa hosi atakuwa ako sawa, na mimi hivyo ndivyo naamini tu. So guys, endeleeni kuombea pia, endeleeni kuombea familia yake na mzidi kuweka kwa maombi sana. Acha tukutane next time, Mungu akijalia. Keep on subscribing, share your video na make sure umeenda kuwatch hiyo video yenye PL ndio atapost kwa channel, either kwa channel ya bibi yake ama kwa channel yake. Muone manze, nilikuwa nashtuka bana nikirekodi hiyo video, nilikuwa na uoga fulani hapo hivyo juu manze na record video na mtu ako hapo aongei, mtu yani ako tu. Lakini ilibidi juu unajua kuna wale watu wanatushuka hapo nje wananiuliza video ziko wapi, video zitakuja ziko hapo kwa PL ama kwa wife yake hapo. So guys, acha tukutane next time kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na sitaki kuchaji mtu yoyote hapo hivyo, sitaki kuongea maneno mingi mseme oh sijui nini nini, najua ni mingi naongeanga, lakini acha tukutane next time.